Nimeamua kuja leo katika maeneo ya sokoni kuangalia nguvu ya mwanamke sokoni. Ni kwa namna gani mwanamke aliyoko sokoni, mazingira anayopitia, changamoto anazopitia. Lakini katika haya mwanamke mmoja tu aliamua kusimama na kuunda kikundi ama taasisi ambayo imewakomboa wanawake wengi maelfu, na sasa mwanamke aliyoko sokoni anaweza kamiliki vitu vikubwa, akafanya mambo makubwa na akawa kiongozi bora kuliko hata yule ambaye aliyoko maeneo ya kazini. Jiunge nami mwanzo mpaka mwisho katika Kidani hii leo. Jina langu ni Sauda Hussein.
Na nashukuru mpaka sasa hivi nina mtaji wa kutosha na ninamiliki hisa zenye thamani ya milioni 20.
Nashukuru kwa kweli, katika soko letu wanaume walinipokea na walikubaliana na mimi, hawakunipinga kabisa, yani walikubali na nilipata kula nyingi sana. Tena upande wa wanaume nilipata kula nyingi, kwa sababu kwanza ilikuwa ni kitu cha mara ya kwanza, hakijawahi kutokea katika masoko yote, huwezi kukuta mwenyekiti ni mwanamke.
Katika harakati za mwanamke kutafuta maisha, hasa wale wanaofanya biashara au ujasiriamali katika maeneo ya sokoni, hukutana na changamoto nyingi sana ambazo huweza kumkatisha tamaa kwa namna moja ama nyingine, ikiwemo udhalilishaji wa kijinsia baina yao na wanaume wanaofanya biashara pamoja. Katika mazingira haya ndicho kilichowaamsha kina mama kupitia EFG kwa elimu walioipata kujisimamia na kuhakikisha wanashika nafasi za uongozi na kujiongoza.
Hapa sokoni kwetu tukapata fursa ya kupata mama aliyejitoa kwa ajili ya wanawake, anaitwa Jeni Magigita, ni ana NGO yake inaitwa EFG kwa ufupi. Akaja kutupa semina jinsi ya wanawake na uongozi. Nikawa nimehamasika, na nilivyohamasika, uchaguzi ulivyopita kweli nikachukua fomu nikagombea na hatimaye nikashinda. Wanawake wenzangu wasio waoga, wanapoona kwenye sehemu zao za biashara kuna uchaguzi unapita, wachukue fomu wagombee. Hakuna kazi, ni vitu vya kawaida tu. Yaani uongozi ni kama unavyoongoza tu nyumbani kwako. Yaani hakuna vitisho vyovyote, tusiogope, tuwe tayari kugombea.
Kwa miaka 8 mfululizo, Aisha akiwa kama mama lishe hakuwahi kukata tamaa, hasa akifikiria jukumu la kusomesha watoto wake 4 na akiwa mjane, kitu kilichopelekea kuwasimamia vyema wanawake wengine katika eneo lake la kufanya kazi kwa bidii.
Kwa kweli nashukuru maisha yangu yamebadilika. Kwanza nimepata heshima, naheshimika, ni mama na ni mwenyekiti. Na maisha yangu yamebadilika kutokana na vikoba. Toka tumeanzisha vikoba hapa, kwa kweli maisha yamebadilika. Kwa sababu toka tulivyoanza kukopeshana 100,000 mpaka sasa mtu ana uwezo wa kuchukua mpaka milioni 5, imeleta unafuu kidogo. Mabadiliko haya ni kwa wanawake wote. Kwa sababu kuna wanawake sasa wanamiliki hata magari kupitia hivi vikoba, wanamiliki bodaboda kupitia hivi vikoba.
Lakini hatua hii haiji kirahisi, hasa kama misukosuko unayokumbana nayo katika maisha yako imekukuta katika umri mdogo na hukujiandaa. Fatina Konzo ni mmoja wa wanawake ambao hakuna ambacho hakuwahi kupitia katika maisha yake ama katika harakati za kupambana na maisha, dhoruba, vilio, masimango, vipigo na hata kukata tamaa wakati mwingine mpaka kutamani kujitoa uhai.
Nimemaliza darasa la 7 mwaka 1984. Sikubahatika kufaulu, kwa hiyo sikuweza kuendelea na masomo. Nilikaa mwaka wa kwanza, wa pili, nikapata mchumba, nikaolewa. Niliolewa na mwanaume ambaye naye ni kabila langu ni Mkinga. Na huyu mwanamume nilikaa mwaka wa kwanza sikuweza kupata mtoto. Mwaka wa pili nikabahatika kupata ujauzito, lakini ule ujauzito ulivyofanya miezi 7 ukatoka. Nikaja nikakaa tena nikapata ujauzito mwingine, ikafika miezi 6 ikatoka.
Pole sana.
Basi ilikuwa ni shida sana kwa wakwe zangu kwa kweli, wakatokea kunichukia na kusema ni kwa nini sizai. Nikamwambia mnasema sizai, kwani ile nani wale watoto niliozaa ni nini? Akasema kwani wanawake wanaozaa wanazaa kama wewe? Umewahi kunyonyesha wewe? Nikasema sawa. Kwa hiyo mimi tasa. Akasema tasa. Basi nikakaa pale mwaka 1991 Nikapata ujauzito wa mtoto ambaye ninaye. Ilivyofika miezi 3 mimba ikawa inataka kutoka. Wakaniambia mimi nimetoa mimba. Kwa hiyo wakafanya process za kunitoa ndani wanirudishe kwetu ili niende nikazalie kwetu. Nikiwa na mjamzito wa huyu mtoto miezi 3, ndo mwanaume alihama ndani akahamia kwa mwanamke mwingine. Tulivyokuja kuachana, alipokuja kunirudisha kwa wazazi wetu, mimi nikaenda nikapanga chumba. Nilipopanga chumba nikaendelea na maisha. Mimba yangu ikakua, nikaja nikazaa mtoto, lakini nilipitisha kidogo, nilizaa mtoto umri, yani mimba ikiwa na umri wa mwaka mmoja na mwezi. Kwa hiyo ni miezi 13.
13.
Ehe. Ndio huyo mtoto wa kike ambaye niliye naye, na hivi sasa huyo mtoto ana watoto wawili. Baada hapo mtoto alipofikisha mwaka, nikaondoka nikawa naenda kufanya biashara Mtera, napeleka unga, napeleka vitenge, napeleka kanga.
Kwa hiyo mtaji ambao sasa wa kupeleka kanga na vitenge uliupata kupitia biashara yako ya pombe.
Ndiyo. Kwa hiyo mwaka 1992 mwezi wa 4 ndipo nilipoanza kwenda Mtera na kwenda kuuza unga, dona, vitenge na kanga. Nikitoka huko narudi na samaki nauza hapo Ipogolo. 93 ndipo nilipohamia Dar es Salaam na kupanga chumba nikiwa nachukua samaki Mtera nauzia Buguruni sokoni mpaka hivi sasa. Lakini mtaji haukuweza kukua sana kwa sababu nilikuwa na mtaji mdogo.
Ulipitia yale majaribu ya ndoa ukiwa binti mdogo sana na imani.
Ndio.
Miaka 20, 10 na ngapi hivyo?
22.
22. Mpaka leo tangu mwaka 1991, 90 ulivyotoka kwa baba na wakurudisha nyumbani ukaamua kupanga. Ulikuwa binti mdogo mpaka hii leo ukaamua kuanzisha mahusiano tena mapya.
Mimi nimeolewa mwaka 88. Tumekuja kuachana mwaka 91. Nadhani ni miaka 4. Hiyo miaka 4 nilioishi ndani ya ndoa, niliona kama nimeishi miaka 10 kwa mateso niliyokuwa nayapata. Kwanza kuna kipindi nitaka kunywa sumu nife kwa sababu ya mateso niliyokuwa nayapata. Ilikuwa bahati nzuri wakaniwahi, wakanyang'anya vile vidonge, nilikuwa nimenunua chloroquine 20, wakanyang'anya. Wakasema kwa nini ufanye hivyo? Kama mwanaume unaona anakutesa, si bora ufuate sheria uondoke. Nikasema sawa. Nikaendelea kukaa nikiwa hivyo hivyo kwenye mateso. Mwisho wa siku ndo nilipokuja kupata hiyo mimba ya huyo mtoto, ndo akasema huyu bora tumuondoe arudi kwao, kwanza anakula chakula hana hata faida. Aende tu kwao, kama ataenda kuzaa mtoto itakuwa bahati yake, kama atazaa amekufa shauri yake.
Shauri yake.
Alikuwa haachi hela matumizi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi mimi ya kulima, napika pombe ndo nimlishe yeye. Ukiuliza mbona mashamba umepewa na baba? Kwa hiyo nilime mahindi, nilime maharage, ndo hayo hayo nipike nile. Ukipika maharage anaenda kwa mama yake. Mke wangu hajapika, kumbe amekimbia maharage. Sasa mimi nitapika nini na wewe hela hujaacha? Na vile vile alikuwa mlevi. Alikuwa analala nje. Anaweza karudi saa 7 ya usiku. Na akirudi anabugu, ananisumbua, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilipokuja kuachana naye, kwa kweli sikuona hata umuhimu wa kuolewa tena na mwanaume mwingine. Nikasema hapa sasa ni kupambana na kutafuta pesa niwe na maisha yangu mwenyewe.
Hatua ya kuamua kuacha kulia na kuanza upya ndicho kilichomfanya Fatina kufika katika jiji la Dar es Salaam na kukutana na changamoto ambazo hakuona kama ni kubwa sana ukilinganisha na aliyoyapitia katika maisha yake hapo nyuma, hivyo kuamua kukaza mkanda na kufanikiwa kutimiza ndoto zake.
Mfanyabiashara mwenzangu naye alikuwa anakuja na samaki huku Dar es Salaam, nikamuomba akakubali, nikaja naye tukawa tunauzia samaki Kariakoo jumla, nikaona hazilipi, ndo nikaanza kuuza Buguruni jumla kidogo, nikapata faida, ndipo nikawa mwenyeji, nikakodi ubao.
Na mpaka leo nipo pale. Mwaka 2011 ndipo walipokuja EFG kufanya utafiti, wanasema sauti ya mwanamke sokoni. Ndipo tulipokutana nao, wakawa wanatudodosa pale, walipotudodosa tukawa tunajieleza hatuna mitaji, tunahitaji kukopa mitaji, sijui nini na nini, mambo mengi tu tukawa tunaomba, lakini hatukuwa tunahitaji elimu, tukawa tunahitaji tu watukopeshe. Siku ya siku EFG wakatuita kwenye semina, wakasema nyinyi wakina mama sikilizeni. Sisi hatuwezi kuwapa mitaji, tutadanganyana. Tutakachokifanya tutawapa elimu ya kujikwamua kiuchumi, elimu ya kuhusu wanawake na uongozi masokoni, elimu ya haki za binadamu, elimu ya ujasiriamali, ndicho tutakachokifanya. Basi tukaendelea kusikiliza pale elimu, kwa tunaitwa mara nyingi kwenye semina, wanatuwezesha. Kwa kweli nilikotoka mimi ni mbali na sielewi niseme nini, kwa sababu kuna kipindi ilifikia mtaji ulikata, nikawa mimi nauza mihogo shuleni. Tena tulikuwa tunauza kipande shilingi 20 20. Nikaja nikarudi tena sokoni, nikaendelea na biashara. Biashara ni ngumu kwa sababu pale sokoni tumezungukwa na wafanyabiashara wa nje, kwa hiyo ndani watu hawaingii. Kiwanja nimekuja kununua mwaka 1999. Mwaka 1997 kuna babu mmoja alikuwa anauza mboga pale pale sokoni. Nikasema babu, naomba unisaidie kiwanja nijenge hata chumba kimoja. Akasema twende mjukuu wangu, niende nikakuonyesha. Akaja kunionyesha barabarani kule tulikotoka. Nikasema huku polini hata siwezi kununua. Akasema nitakuuzia hata kwa 150,000, utakuwa unalipa hata shilingi 10,000 10,000, 5,000. Nikasema mbali sana huko, siwezi kwa biashara Buguruni siwezi. Akanambia sawa. Kwa kweli nikakaa pale mwaka wa kwanza, mwaka wa pili nikaja nikaumwa, mtaji sina na mtoto huyo mmoja, kula ya shida, mwenye nyumba akanifukuza. Alivyonifukuza mwenye nyumba, nikaenda kwa ndugu yangu mmoja anaitwa Rehema. Tulikuwa tunakaa nyumba ya mbavu za mbwa, kiasi kwamba mtu akiingiza tu mkono anakufinya, lakini niweza kuvumilia. Tukawa tunakaa wote na yule dada. Nilikuwa naumwa TB, nikaja nikapona, nikakaa miezi yangu mitatu, nikaanza biashara. Tena nilianza na mtaji tena wa shilingi 6,000 kuanza kuuza hivyo visamaki, naenda kuchukua Manzese nauza sokoni mpaka mtaji ukakua. Baadaye nikapata wavuvi wanaotoka Mtera wakawa wananiletea samaki. Kwa muda wa miezi mitatu tu niweza kupata hela, ndo nikaja nikanunua kuchumba, ikasa kununua kiwanja, ikasa siwezi kurudia tena makosa yale. Ndo nilivyopata hela zangu 300,000, nikakimbia Kivule huku, nikaja nikapata sehemu hii, nikapata robo kwa 300,000. Mwezi wa kwanza wa pili nikasimamisha vyumba vitatu. Nikakaa kama miezi minne hivi nikawa shamaliza, nikahamia. Baada ya kuhamia hapa ndo hali ilikuwa ngumu. Mtaji wote ukaisha, ndo nikaingia kwenye kukaanga mihogo. Nimekaanga mihogo, baadaye nikarudi tena sokoni. Ndo baadaye nikaja nikaingia huko Pride. Nilikopa shilingi 50,000 tu, lakini zilininyanyasa.
Zilikunyanyasa. Watu wengi wanalalamikia Pride, ilikuwaje yani?
Nilishindwa kulipa. Nilishindwa kulipa. Mtaji ulikata. Nikahamia Akiba, nienda kukopa sijui 300,000. Nako vile vile mtaji ukaanguka. Kahangaika mpaka nikamaliza kulipa. Ndio nilivyokuja sasa EFG walivyokuja kutupa elimu ya vikoba, ndipo nilipoanza kufunguka. Nikaanza pale vikoba vya Buguruni nikakopa, ndio nikaja nikaingiza maji, nikakopa, nikaingiza umeme, nikakopa, nikaanza kuinua hii nyumba ya mbele hiyo mnayoiona hapa. Zipo nyumba mbili. Nyumba mbili kwa moja.
Kama msemo wa ukimwelimisha mwanamke umeielimisha jamii, ndicho kilichofanya EFG katika harakati za kumpa sauti mwanamke sokoni. Fatina akiwa ni mmoja wao na akibeba mwamvuli wa matunda ya elimu hiyo.
Kwa mara ya kwanza kabla EFG hawajaja, mimi nilikuwa nakuta ni sawa tu. Kwa sababu tulifika pale mfano Buguruni, tulifika ukakuta viongozi ni wanaume tu. Kwa sisi tuliona ni haki tu kuongozwa na wanaume.
Hatukujua kama ule ni mfumo dume. Lakini baada ya kuja kutupatia elimu EFG tukajua hivi kumbe tulikuwa tunaburuzwa. Ndio sasa tukaanza kufunguka. Na kufunguka ina maana EFG wamekuja kuchukua katiba za sokoni na kuanza kuzifanyia marekebisho. Na hivi sasa wanawake tumeingizwa kwenye uongozi, kwenye kinyang'anyiro cha kugombea uongozi, na tumepewa nafasi 4 za upendeleo kama wanawake. Kwa hiyo lazima tuingie.
Kwanza mwanamke anayekuwa sokoni huwa anadharaulika sana, anaonekana ni mwanamke aliyeshindwa maisha, ndio maana ameingia sokoni. Kwa hiyo unakuta yani wababa wengi walikuwa na tabia ya kudharau mwanamke aliyekuwa sokoni, hususan matusi, manyanyaso. Mfano kwenye upande wa sekta ya mamalishe, mtu anakula chakula, kulipa ilikuwa ni shida. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru, toka tulivyoenda kwenye kampeni ya Mpe Riziki Si Matusi, na mimi ndo nilikuwa mmoja wapo mbeba bango. Kwa hiyo kwa kweli hapa sokoni kwetu sasa hivi hali imekuwa ni nzuri.
Majukumu yote alionayo Fatina yanajengwa na uthubutu, licha ya kupitia katika kipindi kigumu maishani mwake, na hivyo kuchukua muda wake mwingi katika kuendesha miradi yake na kusimamia wengine wafike mahali alipo.
Nikiwa mhamasishaji, nilihamasisha wanawake, tukapata wanawake 7. Wengine wakasema hao Freemason hao hawana lolote. Tukasema nyi wanawake tulioanza 7, naomba tusonge mbele. Tutafika tu. Tukaanza umoja wa wanawake, baadaye tukaja tukapewa mwalimu wa kutufundisha vikoba. Basi mimi nikawa nimeshapata elimu ya vikoba, nikawa nawasimamia wenzangu kama ni mwenyekiti wa umoja wa wanawake, pia ni mwenyekiti wa vikoba. Baadaye tukaja tukawa na wanachama, nikahamasisha wakafika wanachama mpaka 60. Na mpaka sasa hivi tupo wanachama 47 baada ya kupunguza wengine ambao, kwa sababu kwenye mnapokuwa kwenye asasi za pesa lazima hamtakuwa waaminifu wote. Wengine sio waaminifu, wanakopa pesa alafu hawarudishi. Kwa hiyo tumewapunguza, sasa hivi tumebaki wanachama 48 na tuna mtaji wa milioni 60. Hivyo vikundi vyote viwili. Wengi wana mitaji sasa hivi, wako vizuri kwa kweli, wengine wamenunua magari na wengi wana pikipiki. Baadaye sasa, baada ya kuona nimeshaweka umeme, nimeshaanza kuinua huku, ndo nikaja nikaanza kununua pikipiki. Nikachukua mkopo milioni 3, nikanunua pikipiki moja, hela nyingine nikaendelezea kwenye nyumba na kuingiza kwenye mtaji sokoni. Nikakopa mkopo mwingine tena milioni 4, nikanunua pikipiki 2. Kwa mpaka sasa hivi na pikipiki 10. Nimekuja nimefungua duka, ninauza mkaa. Na hivi sasa mwaka jana mwezi wa kwanza, na ina maana mwaka 2016 nikanunua gari kwa ajili ya kunisaidia kutembelea kwenye vikundi. Kwa hiyo sina budi kumshukuru Mungu, sina budi kuwashukuru EFG kwa hapa nilipofika.
Kwa namna gani unaweza kucontrol hivi vitu vyote kwa pamoja wewe kama mwanamke?
Mfano kwa dukani na huyu kijana ambaye ni mtoto wa dada, lakini nimeamua kumlipa kwa sababu ni kijana mkubwa na ana matumizi yake binafsi. Kwa upande wa vikoba hasa vya huku Kivule vinaanza saa 8 na vikoba kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Kwa hiyo asubuhi kwenye upande wa mkaa napima, najaza kwenye viroba kama mnavyoviona. Nikishapima naweka hapo, huyu wa dukani ndo anayefanya kazi ya kuuza. Kuanzia saa 7 naondoka naenda kwenye vikundi mpaka jioni, kwa sababu Jumatatu na vikundi vitatu ambavyo vina A na B. Jumanne kuna kikundi kinaanza saa 8 ambacho kina A na B. Kuna kingine kinaanza saa 10 kina A na B. Jumatano na kikundi kimoja kinaanza saa 10. Kwa hiyo kuanzia asubuhi mpaka saa 8 saa 9 nakuwa nafanya mambo ya dukani na mambo mengine kama kuangalia mahesabu ya vikoba nini. Alhamisi na kikundi kimoja nacho kinaanza saa 9. Ijumaa ndo na kikundi cha wanaume ambacho kinaanza saa 8 na wanawake wanaanza saa 9 mpaka saa 10.
Mimi mafanikio yangu kupitia vikoba, nashukuru Mungu. Nilianza kununua bodaboda moja mpaka sasa nina bodaboda 2 na nina kiwanja nimenunua kupitia hiyo hiyo vikoba.
Na ninasomesha watoto wangu kwa sababu mimi ni mjane, na ninasomesha watoto wangu, namshukuru Mungu wanasoma, shule ni nzuri tu na nalipa ada bila matatizo kupitia vikoba.
Ndoto za wanawake hawa haziishii mahali hapa, wanawaza mbali zaidi, na hasa ukilinganisha na uwezo wao wa kujiendesha kifedha bila kutegemea taasisi zenye masharti magumu sana kwao.
Na nashukuru mpaka sasa hivi nina mtaji wa kutosha na ninamiliki hisa zenye thamani ya milioni 20. Hizo hisa zangu tu ambazo na mimi nipo kwenye vikoba. Yaani kuna baadhi ya vikoba ambavyo naviongoza na mimi nina vitabu mle. Kwa nashukuru.
Kwa kila kitu kinawezekana.
Kila kitu kinawezekana na namuomba Mungu kama atanisaidia, nahitaji kununua gari ya biashara. Naona inawezekana.
Sisi hapa kwetu toka lilivyoingia shirika la EFG kutuhamasisha, tukaanzisha vikoba vya wanawake na tuna umoja wa wanawake hapa sokoni kwetu. Kwa hiyo kupitia vikoba ndio inatuwezesha sisi kupata angalau vifedha vya mtaji. Hata mtaji unapoyumba, ukiomba mkopo kwenye vikoba unapata.
Ninachoweza kuambia wanawake wenzangu ni kuwa wavumilivu. Wasifikirie kujiua. Kujiua au kunywa sumu sio solution ya kumaliza matatizo. Tatizo ni mwanamke kufunguka, uwe mjasiriamali, fanya biashara, utatoka.
Mimi nawaambia wanawake wenzangu wawe na utayari wanaposikia kwenye biashara zao kwenye masoko kuna uchaguzi, wawe tayari kuchukua fomu, wasiogope vitisho. Vitisho ni vya kawaida tu, maana kuna masoko mengine wanatishwa wanawake, wewe utaweza kupambana na wanaume sijui nini, hakuna lolote. Kwanza sasa hivi ni haki sawa mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo wawe tayari, wasiogope, wasiogope kabisa. Na kama mtu anataka kugombea anahitaji ushauri, aje nimpe ushauri.
Na mtazamaji, haya ndio matokeo ya mwanamke kujiamini. Anaweza akawa chochote kile chini ya jua, anaweza akawa kiongozi, anaweza kamiliki chochote kile ambacho mwanamume hapo awali alisadikika peke yake ndo anaweza akakimiliki. Katika Kidani itaendelea kukuletea makala za namna hii kuona ni kwa namna gani wanawake saizi wamechangamka, wanawake saizi wanajiamini, wanawake saizi wanaweza. Jina langu ni Sauda Hussein, usikose kuendelea kuangalia makala zinazofuata. Asante na kwa heri.